Spika, natanguliza pongezi kwa uongozi wa vyama vinne vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kwa kuamua kuweka maslahi ya vyama vyao pembeni na kuja na lengo moja la kuwakomboa Tanzania kutokana na udhalimu na uonevu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi chote kilipotawala serikali ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, nakishukuru chama changu cha Wananchi CUF kwa kutimiza katiba yao kwa kufanya kikao cha baraza kuu na kutoa maamuzi ya kuwapata wagombea. Lakini vile vile na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana mke wangu mpenzi Bi Farida Juma Ngwali kwa namna ambavyo amenitia moyo katika kipindi hichi kigumu ambacho kilikuwa cha mchakato wa uchaguzi ndani ya chama. Mheshimiwa Spika, sababu ya msingi ya kuwa na sera ya maji ya mwaka 2002 ni kuweka mfumo madhubuti na ulioendelevu wa kuendeleza na kusimamia kikamilifu rasilimali za maji hapa nchini. Hii ni kutokana na ukweli kwamba upatikanaji wa maji safi na salama ni hitaji la msingi na haki ya kila mtu. Kama zilivyo rasilimali nyingine za taifa, kikatiba na kisheria, mmiliki mkuu wa rasilimali ya maji nchini kote ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba kila mwananchi anayo haki sawa ya kutumia rasilimali hii kwa manufaa yake na taifa. Mheshimiwa Spika, japokuwa kuna sera hiyo, lakini kwa takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa zaidi ya 30% ya miradi iliyojengwa vijijini haifanyi kazi vizuri kutokana na hali duni ya matengenezo na uendeshaji. Miradi ya maji iliyoendelevu ni ile iliyokamilika na jamii kisheria, inayomilikiwa na jamii kisheria. Miradi iliyojengwa bila kushirikisha walengwa katika kuibuni, kuipanga na kuisimamia mara nyingi haipati matengenezo kama ilivyostahili na hivyo kuifanya isiwe endelevu. Watumiaji wa huduma inayotolewa na miradi kama hiyo hawaioni kama ni yao na wala watumiaji hao hawamilikishwi miradi hiyo kisheria. Hali hii hufanya watumiaji waone kuwa hawahusiki na uendeshaji na matengenezo ya miradi hiyo. Ili kutatua tatizo hili, jamii zinahamasishwa na kuwezeshwa katika kubuni, kumiliki kisheria na kusimamia miradi yao ya maji ikiwa ni pamoja na visima vya maji. Mheshimiwa Spika, Dira ya Taifa ya mwaka 2020-2025 inalenga kuinua hali ya maisha ya wananchi. Maji ni moja ya nyenzo muhimu katika kufikia malengo ya dira hiyo. Mheshimiwa Spika, taasisi isiyo ya kiserikali Twaweza katika utafiti wake wa mwaka 2014 inaonyesha changamoto ambazo zimeonyesha hali halisi ya upatikanaji wa maji safi na salama hapa nchini. Lengo la serikali la kufikisha maji safi na salama kwa Watanzania takriban milioni 15.4 waishio vijijini, ambayo ni sawa na 75% kwa mwaka 2015. Utafiti wa Twaweza unaonyesha kuwa lengo hilo lilikuwa ni la kisiasa mno kulingana na mazingira na hali halisi ya watendaji katika nchi yetu. Taarifa inasema kwamba ule muda uliowekwa kwenye malengo ya milenia wa kituo cha maji safi na salama kuwa umbali ambao utamchukua mwananchi kutumia dakika 30 kwenda na kurudi, lakini sasa muda huo umeongezeka na kuwa saa moja. Mheshimiwa Spika, aidha takriban 1/3 ya waliohojiwa walisema tatizo la maji ni moja katika matatizo makubwa yanayokabili nchi kwa sasa. Hii maana yake ni kwamba serikali ya CCM imeshindwa kutimiza jukumu lake la msingi. Mheshimiwa Spika, kwa kulinganisha takwimu za bara la Afrika ni kwamba upatikanaji wa maji umekuwa ukipanda kutoka asilimia 49 miaka ya 1990 hadi asilimia 63 mwaka 2011. Hii inaakisi kiasi gani wananchi wa vijijini kwa nchi nyingi za Kiafrika inavyopanda. Lakini kwa Tanzania ukweli ni kwamba kwa miongo miwili upatikanaji umeshuka kutoka asilimia 55 hadi asilimia 53 kwa waishio mijini na kushuka kwa asilimia 46 hadi asilimia 44 kwa wananchi waishio vijijini. Hapo hapo Big Result Now imeweka lengo la asilimia 75 kwa mwaka 2015. Hii inahitaji miujiza mikubwa kufikia, kwani itachukua Tanzania miaka miwili mpaka mitatu kufanikisha kilichoshindikana kufanikishwa na mataifa mengi ya Kiafrika kwa miaka 20 iliyopita. Mheshimiwa Spika, kuongezeka kwa bajeti ya maji kwa kila Mtanzania kutoka miaka 1999 ya shilingi 1000 hadi sasa ya shilingi 3000 hakushabihiani na hali halisi ya upatikanaji wa maji kwa wananchi. Kwa upande wa hisani kwa sekta ya maji kwa kipindi cha kuanzia 1995 hadi 2005, Tanzania imepokea dola za Marekani 57 kwa kila mnufaikaji, lakini upatikanaji wa maji umeshuka kwa asilimia 1. Lakini kwa nchi za Ethiopia, Kenya na Uganda zote wanufaikaji wake wanapokea dola 9, dola 17 na dola 16 kwa Mfuatano, lakini upatikanaji wa maji kwa mataifa hayo ni mkubwa kuliko sisi ambao tunapokea kiasi kikubwa kwa kulinganisha na mataifa tajwa. Rasilimali za maji. Mheshimiwa Spika, ni muhimu vile vile kuzichukulia rasilimali za maji kama kiungo muhimu kati ya uzalishaji na usalama wa chakula na ustawi wa mazingira na bayoanuia. Kutokana na kiwango cha maji kwa kila mwananchi kuzidi kupungua kadiri idadi ya watu inavyoongezeka, upo umuhimu wa kuongeza ufanisi wa uzalishaji wa chakula kwa kutumia maji kidogo. Lililo muhimu zaidi ni kuwa na mizania sahihi ya matumizi ya maji, mahitaji ya maji na kiasi cha maji kilichopo. Kwa kuwa maji ni nyenzo muhimu kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi, hapana budi kuandaa mikakati madhubuti ya kusimamia rasilimali hiyo ili iweze kutoa msukumo unaostahili kama inavyoainishwa kwenye dira ya taifa. Mheshimiwa Spika, serikali katika kufanya tafiti zake iligundua kwamba katika eneo la Mabama, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora, kuna rasilimali kubwa ya maji safi na salama kiasi kwamba hazina hiyo ya maji ingeweza kuhudumia wananchi wa wilaya hiyo ya Uyui, Urambo na Kaliua. Lakini kwa mshangao mkubwa, serikali hiyo hiyo imetoa kauli kwamba inafanya utaratibu wa kutoa maji katika ziwa Victoria kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa maeneo husika. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani inataka kufahamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, hivi kwa kulinganisha gharama za kuchimba maji hayo toka eneo husika na kusambaza kwa maeneo ya wilaya za jirani na kwa kutoa maji ziwa Victoria hadi kwenye maeneo husika, ni mradi upi unatoa unafuu zaidi na wa uhakika? Upatikanaji wa rasilimali ya maji. Mheshimiwa Spika, hapa Tanzania kiasi cha maji yanayofaa kwa matumizi ya binadamu na kinachopatikana kwa sasa ni kilomita za ujazo 89,000, kilomita za ujazo 89 sawa na mita za ujazo 2700 kwa mtu kwa mwaka. Kufuatia ongezeko la watu nchini kutoka milioni 33 mwaka 2001 hadi milioni 59.8 ifikapo mwaka 2025, kiasi hichi cha upatikanaji wa maji kwa mtu kwa mwaka kitapungua kwa asilimia 45 na kufikia mita za ujazo 1500, ikiashiria kwamba wakati huo patakuwepo na uhaba wa maji. Lakini kiasi cha maji chini ya mita za ujazo 1700 kwa mtu kwa mwaka ni kiwango kinachoonyesha kuwa kuna uhaba wa maji. Upotevu wa maji. Mheshimiwa Spika, pamoja na upatikanaji finyu wa rasilimali ya maji kwa wananchi kwa umbali unaohitajika ili kukidhi malengo yaliyowekwa kitaifa, hata hivyo bado kiasi kikubwa cha maji kimekuwa kikipotea njiani kutokana na miundombinu chakavu au kutumia mabomba ambayo ubora wake ni hafifu. Suala hili limeripotiwa takriban kila kona ya nchi hii na hasa kwenye miradi ya maji ya vijiji 10 kwa kila halmashauri. Mheshimiwa Spika, miundombinu mingi ya maji hasa maeneo ya mijini ni ya muda mrefu na hakuna mpango endelevu wa kuhakikisha kuwa miundombinu hiyo inabadilishwa.